Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku ya jana PETMAN alikuwa anamvisha pete ya uchumba mzazi mwenzake na waliweza kufanikisha hilo. Tukio lilikuwa ni kubwa, tukio lilikuwa la kihistoria. Watu walijaa, mastaa mbalimbali waliweza kujitokeza pale katika kushuhudia PETMAN akimvisha pete ya uchumba huyo mzazi mwenzake. Na kitu ambacho kimekuja kuibuka bwana ni kuhusiana na mwanadada Esma Platnumz. Wengi wameanza kumtupia maneno ya hapa na pale Esma kutokana na PETMAN kuweza kumvisha pete ya uchumba huyu mzazi mwenzake. Tunafahamu moja kati ya kitu ambacho Esma aliweza kukizungumza kwa siku za nyuma ni kwamba kipindi ameachana na Msizwa aliweza kusema anatamani sana kurudiana na ex wake, na akasema kwamba katika hao maex ni hawa wazazi wenzake wawili, na hawa wazazi wenzake wawili akasema mmoja ambaye ni Baba Taia, yeye tayari kashapata na nyumba yake, ana mji wake, ana mke wake, ana watoto wake, lakini mtu ambaye hana mwanamke kwa kipindi hicho alikuwa ni PETMAN. Sasa watu wakatarajia kwamba PETMAN bwana lazima atarudiana na Esma Platnumz kwa sababu Esma tayari ameshaonesha ile willing ya kutaka kurudiana naye na kuyamaliza yale yote ambayo yaliweza kutokea kwa kipindi cha nyuma. Lakini kumbe ndo hivyo, wanasema PETMAN alikuwa ameshachoka kwa sababu Esma alikuwa ni mtu wa kuingia naye katika mahusiano, mwisho wa siku tena wanaachana, Esma anaenda kwa mwanaume mwingine, anaachana tena huko, anarudi tena kwa PETMAN. Kwa safari hii baada ya kutoka kwa Msizwa alipoonesha willing ya kutaka kurudi kwa Esma, tayari PETMAN alikuwa tayari moyo wake umeshachoka, kwa akaamua kutorudiana naye. Japo Esma alikuwa ameshatangaza kabisa kwenye vyombo vya habari kwamba bwana yeye anataka kurudiana na PETMAN. Sasa siku ya jana baada ya PETMAN kuwa amemvisha pete mzazi mwenzake huyu ambaye yuko naye sasa hivi katika mahusiano, watu wengi kweli wamekuja kwenye peji ya Esma na kuanza kumtolea maneno ya hapa na pale kutokana na hilo tukio. Na kama ameposti tu picha yake hapa safi katika muonekano mzuri ni ka video, alafu akasema kwamba the goal of Sunday is to leave my home as little as possible. Sasa huyu akaja akasema roho imejaa kaa la moto hapo ulipo, roho yako imejaa kaa la moto hapo ulipo. Huyu akaja akasema kwamba ijae kaa kwa lipi, kwa kipi, kuvalisha pete mara mbili, kwamba kuvalishwa pete mara ya pili au? Huyu akaja akasema kwamba unajua hata sijui kaandika nini na alikuwa anamaanisha nini. Anasema hizi lugha nyie ni ngumu sana sometimes, mnaojua Kiingereza mtutafasiriage basi. So huyu hapa anamwambia Esma ajui. Huyu akaja akasema rest in peace English. Mwingine akaja akasema ex wako wanavalishana pete huko na demu wake, wewe huko hapo unaandika Kiingereza broken. Mwingine akaja akasema kwamba kuna harusi leo, una taarifa? Akaja akasema kwamba si kuna harusi my dear, ya my dear ex. Esma hujasikia hilo? Akaja akasema kwamba ushafika harusini ama uko hapo unacheka cheka. Nenda harusini ukaone ex wako anavyo mvisha pete mwanamke mwingine. Mwingine akaja akasema kwamba wewe, anasema karibu uongee English. Akaja akasema huyu dada wala kwamba enjoy dada, hata usijali. Anaoa lakini bado roho yake inamuuma sana, anajikaza tu. Kwa pete gani kama wametundikwa? Anakutamani sana. Kuna mtu hapendi maisha matamu, hana lolote huyo. So hii hapa naona kama PETMAN anapenda maisha matamu, lakini ndo hivyo, hana ujanja kwa sababu Esma hana mpango naye, kwa jinsi ambavyo huyu ameweza kuandika komenti yake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Esma uposti picha ya Baba Taraji basi kwa account ya Taraji, congratulations baba please. Umpe congratulations baba please. Kwa sababu kwamba umeamua kuja kupoza machungu yako huku dada. Huyu akaja akasema kwamba Stress hizi jamani, pole sana mwaya. Yaani comment ni nyingi, kila mmoja anajaribu kumpa pole mwanadada Esma Platnumz. Utadhani aliwaambia nimeumia. Anasema kila nikikuona nakumbuka maongezi yako na Dida. Hebu njoo DM basi Esma. Huyu akaja akasema kwetu sisi ni kwamba kwetu si kuna kushare. Yakaja akasema kwamba moto wa chini ya sufuria. Yakaja akasema wanafiki sana nyie mlioandika nje ya caption. Mapaka shume. Hebu kuweni waungwana basi. Waswahili tu. Mwingine akaja akasema kwamba oh, mwenzako anaolewa kule, wewe uko zako na kula bata. Kwa sababu kwamba napita na comment, mimi mwenzenu napoza machungu tu jamani. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Esma, nani kakuandikia hiyo ngeli wakati kwa Tifa ulikuwa bubu? Yakaja akasema kutesa kwa zamu, wapi Msizwa Uchebe na Koi Mzungu? Wapi Msizwa Uchebe na Koi Mzungu? Hizi ni Koi Mzungu pamoja na Uchebe ni watu ambao walikisiwa kwamba inawezekana wanatoka na Esma, lakini waliweza kukataa, kusema bwana hapana, Esma hatutoki naye. Huyu hapa mwingine akaja akasema, anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba kura raha ingali u mzima. Mwingine akaja akasema kwamba maskini anasema kwamba Mrs Lokole XXXX my queen. Mwingine akaja akasema mtu na mdogo wake mashallah, kwa sababu kwamba uwivu harusi leo pesa kila kitu nyambafu. Sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba na bado nyama wewe. Sasa kwamba unaona aibu sasa. Mlijijua Mungu kwamba mlijijua Mungu watu, mnyanyasa mtoto wa watu, sasa kapata tulizo la moyo wake. Phew, du, hatari.